Ndiyo mabaki ya helikopta hii nambari 210 iliyokuwa na watu 6 baada ya kuanguka mchana wa leo mita chache kutoka katika uwanja mdogo wa ndege wa Naivasha. Wakazi hapa wakionekana waking'ang'ania kupata taswira ya tukio hili. Inaarifiwa kuwa watalii kutoka Poland walikuwa katika kaunti ya Naivasha kwa madhumuni ya kuomboleza pamoja na rafiki yao aliyempoteza bibi yake Jumapili lililopita na kisha baadaye kuamua kuzuru ziwa Naivasha pale ajali hilo lilipofanyika. Majeruhi walipelekwa katika hospitali ya Naivasha kwa matibabu ya dharura.
Four of them are stable with minor cuts and wounds, and we've been able to do the basic suture, and they are on transit, they're on referral to Nairobi.
Akithibitisha tukio hilo, afisa mkuu wa kaunti ya Naivasha Titus Munyoki alisema kuwa chanzo cha ajali hicho bado hakijabainika na kuwa wameanzisha uchunguzi.
The cause of the incident is not yet known because we are yet to get the report from maybe the pilot who can ascertain or can tell us, or maybe after the investigation is when we know what really caused the aircraft coming down.
Hayo yakijiri, watu wanne wanaoaminika kuwa maofisa wa polisi wanaripotiwa kujeruhiwa baada ya helikopta yao kuanguka katika eneo la Mathare jijini Nairobi. Ndege ya polisi ilianguka majira ya adhuhuri. Majeruhi wanapokea matibabu katika hospitali moja hapa jijini. Hakuna mtu aliyeripotiwa kufariki katika tukio hilo. Hassan Farah, Citizen Nipashe.